Naam, leo Kilimo Halisi bana, tumekuja na mmea ambao ni mmea muhimu sana, unaitwa sage. Sage tunatumia sana majani yake yanatumika, yanasaidia vitu vingi. Ni kati ya mmea ambao tunakushauri uwe nao nyumbani kwako, kwa sababu ina kazi nyingi sana kwenye miili yetu. Kwanza ni mmea ambao unasaidia afya ya moyo, lakini siku hizi tunakuwa na shida ya mafuta ambayo hayatakiwi mwilini, tunasema bad cholesterol. Sasa huu ni mmea ambao unaweza ukazibani hizo bad cholesterol. Lakini pia ni mmea ambao unasaidia kwa wale wanaosumbuliwa na mifupa au joints, kwa sababu ni kati ya mmea ambao pia una madini ya calcium. Wale wanaosumbuliwa na macho, huu ni mmea ambao una vitamin A, kwa hivyo itakusaidia. Lakini kuna watu pia wanakuwa na shida ya kuwa na kumbukumbu, basi huu ni mmea ambao unakusaidia sana kwenye, inatibu hiyo tatizo la kumbukumbu, lakini na kuongeza uwezo wa kufikiri. Ukiangalia miaka ya nyuma tulikuwa hatuna mtu anaenda kufanyia operation, kulikuwa hamna ganzi wala nini, lakini mmea ulikuwa unautumia hata wanafanya surgery kwa ajili ya kupunguza maumivu. Kwa hiyo ni kati ya mmea ambao unakusaidia sana kwenye ngozi. Kuna mtu anakuambia I want to live forever, forever young, basi katika mmea ambao utakusaidia ni huu hapa, especially kwenye unapokuwa na ngozi yako inakuwa inaathirika na sunburn, imeathirika, umepigwa na jua, basi mmea unafanya vizuri. Lakini ile mikunjo inayotokea kwenye ngozi, mmea unafanya vizuri. Unaitwa sage. Si hapa Kilimo Halisi tunautoa kwa shilingi 5,000. Lakini ukipita kwenye nyumba nyingi unakuta watu wameotesha mbele wapi. Kwa nini wanaotesha kwenye majumba yao? Wanaamini kwamba ni mmea ambao unaweza kuwafukuza watu wabaya. Lakini kuna wengine wanafika mbali zaidi, haya majani wanayakausha. Wakishakausha haya majani wanayachoma kwa ajili ya kutoa hizo negative energy. Kwa hiyo ni mmea ambao tunakushauri uwe nao nyumbani kwako. Kuna mtu anasumbuliwa na matatizo yote ya hapa koo, kinywa, hii inatibu mpaka bakteria wabaya ambao kwenye midomo inaleta harufu mbaya. Lakini swala zima la kikohozi inafanya vizuri. Fizi, ndio maana ni mmea ambao unaweza ukatafuna majani yake kama hivi, just kwa kujiweka uwe fresh kabisa. Lakini hakikisha una dawa, uko vizuri. Kama ulipigwa dawa basi hakikisha umekaa hizo siku ngapi kwa ajili yako. Lakini kuna wale wanakaa sehemu wanakwambia kuna shida sana ya nyoka, basi ni mmea ambao nyoka pia hawapendi. Kwa hiyo leo tunaendelea kusisitiza muda wetu ambao unafuatia Kilimo Halisi, ambaye unafuatia YouTube, usisahau kusubscribe. Lakini mmea tunatoa kwa shilingi 5,000. Shilingi 5,000 tu unaweza ukajitibu ukiwa nyumbani kwako. Matumizi yake unaweza ukaweka kwenye chai, kwenye chai unafanya vizuri, kwenye chai yake hauna ladha tamu, lakini una harufu na ile taste ambayo ni normal kabisa, inakufurahisha, itakufurahisha, chai yako itakuwa nzuri. Lakini kumbuka wakati huo chai yako inaendelea kutibu. Kuna wale wanaopenda juice, huu ni mmea ambao unaweza kusaga kwenye juice na ukatazi kuchanganya na vitu vingine kwa ajili ya kuongeza ladha ya juice yako. Unaweza kuchanganya na ndizi, kuna wale wanachanganya na maembe, kuna mtu anaweza kuchanganya na matikiti, inaruhusiwa. Kwa wale wanaopenda green tea, this one is best. Chemsha chai yako, weka hii kitu, isichemke sana, kiasi tu. Ila mimi napendaga sometimes kuitafuna ikiwa mbichi, kwa sababu nafahamu katika mmea ambao una zinki mojawapo ni hii hapa. Wanaume tunafahamu zinki inafanya nini. Kwa hiyo ni mmea ambao unatusaidia sana wanaume hata kwenye kuongeza nguvu za kiume. Kwa hiyo ni mmea ambao tunakushauri uwe nao. Tuna hizi tunasumbuliwaga sana na hizi tunasema kansa ya mapafu, basi mmea unafanya vizuri kwenye hiyo hapo. Kisukari inafanya vizuri. Hapo chini nimeandika kama matumizi kama 27 ya huu mmea. Utaangalia yapi yanakufaa, lakini nakushauri mmea pia uoteshe nyumbani kwako. Wanakwambia usipotumia chakula kama dawa, utakuja kula dawa kama chakula. Muda wote unakula dawa. Kwa hiyo ni vizuri kujikinga mapema. Faida ya hizi herbs, wakati huo unakula inakusaidia, umepata chai yako ambayo inakusaidia kiafya, lakini muda huo unaendelea kujitibu na unaendelea kushiba kwa wakati mmoja. Lakini pia inapendezesha mazingira yake. Wewe angalia jinsi ilivyo sponge, kama sponge tu na nili zake. Inaitwa sage. Weka kwenye ndizi, weka si kwenye nini, inakaa vizuri. Karibu Kilimo Halisi, lakini hapo chini nitakuandikia faida zake. Nitajitahidi leo nitoe faida za mimea mingi ili at least msiwe mnaniuliza sana inbox. Asante.